Hakuna kijiji kisichokuwa na wazee. Ukiona kijiji hakina wazee, hicho kijiji mfu. Wakati mwingine sisi vijana unaweza kusema bwana vijana wazee bwana wamepitwa na wakati. Wazee, hii taasisi imejaa wazee tu. Nataka niwaambie mtakuwa mnakosea. Mzee aidha miaka ya 80, 70 yupo, 80 yupo, 90 yupo, na mpaka sasa yupo. Mimi ukiniuliza miaka 70 sikuwepo. Kwa hiyo mambo yanahusiana na 70 siyafahamu. Lakini mzee ya 70 anayafahamu, 80 anayafahamu, ya 90 anayafahamu, mpaka sasa 25 anafanyaje? Kwa hiyo maana yake nini? Ana past, ana present, ana future, ana past participle tense. Tunafanya kazi, wakati mwingine tunafanya kazi tunakosea, tuwe na moyo wa kusamehe, na muwe na moyo wa kuvumiliana. Hakuna anayejua kila kitu, mvumiliane jamani. Sijui tunaelewana. Mimi kuna watu wameshanikosea kabisa, unaona huyu amekosea, lakini baadaye nampa nafasi tena, anafanya vizuri. Binadamu ni wale wale, lakini tuendelee kuvumiliana na nyie ambao mnaopewa nafasi basi mfanye kazi, mdhibiti fitina. Wakati wenyewe wengine fitina za wenyewe kwa wenyewe, maneno mengi, mtu anataka kutoa nafasi. Mkuu, ni kweli siwezi kukuingilia katika nafasi, lakini huyu bwana kama ana lazi ya babake, wewe inakuhusu nini? Huko ndo kunaitwa kusaga kunguni huko. Mtu anasaga kunguni. Hujamkosea wala nini. Yaani unajua fitina zipo tu, ila Mungu akujalie ikitokea apatikane mtu wa kukutetea. Bwire, unafanya kazi kubwa, naomba nizungumze, unafanya kazi nzuri. Management mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Naomba muendelee kushikamana.